Yes, bana Gold TV leo tumeweka pause kizalendo kabisa kunako moja ya duka kubwa sana manispaa ya Kahama ambayo linajihusisha na nguo za kina dada na accessories nyingine. So sehemu nyingine ni hapa kwa Mama Tesha Accessories ambaye anapatikana barabara ya Isaka Road, jirani kabisa na ilipa Tsunami Kaushi. Sasa ngoja nikwambie bana, vitu vizuri vya kina dada vya kuwa na muonekano mzuri, kupendeza, perfume kali kabisa na vile vya kushine shine, vile bumps sijui mnaita, viko ndani kwa Mama Tesha Accessories. E bana, njoo tuingie ndani tuone vitu gani vizuri ambavyo vinapatikana. Mimi ni Steve Kanyef, Mr Notification, niko na D Bash Hussein kwenye kamera. Karibu ndani tushuhudie utamu wa Mama Tesha Accessories. Yes, na hapa ndio kwa Mama Tesha Accessories, sehemu pekee ambapo utapata nguo kali kabisa za ndani za akina dada, kuna viatu vikali kabisa, lakini pia kwa wale wapenzi wa chain za kupendeza pia zinapatikana hapa. Sasa ili tuweze kufahamu utamu wa Mama Tesha Accessories, tupate big time ya kuzungumza na dada yetu Victoria Asa ambaye atatuambia utamu ambao unapatikana hapa ndani na kwa namna gani kina dada wa manispaa ya Kahama inabidi waweze kupendeza. Wakati huo pia unakuwa unanukia vizuri, maana naona mpaka kuna perfume hapa za kina dada, mambo yanakuwa mazuri. Mambo Victoria?
Safi.
E bana, ili chimbo limeng'aa sana, yani ukilitazama mpaka mtu unakuwa una enjoy. Kina dada wa manispaa ya Kahama wakija hapa, namna gani ambavyo watashine, vitu gani vizuri vipo kwa ajili yao?
Vitu vizuri vipo kwa ajili yao. Kama kuna hereni, brazia, kofia za kisasa, kuna viatu, pochi. Yeah. Na pia upande wa wanaume pia kuna vesti, boxer.
Hamjatuacha salama wanaume.
Wanaume hatujawaacha mbali, tuko na nyie.
Sako kwa bako tunasema.
Mm.
E bana, naona kuna vitu vingi sana hapa Victoria, naviona kwa mbali vina shine, kuna handbag, kuna mabegi makubwa. Sasa hapa ndo huwa nachanganyikiwa. Hivi kuna tofauti ya handbag ndogo na yale mabegi makubwa huwa mnavaa kwa hapa hivi?
Ndio. Kuna hizi hapa tuna handbag ndogo, kuna hizi crutch, kuna mikoba hiyo na pia vile vipochi vidogo wanavita vipima joto vya kina mama. Na bei ni nafuu kabisa, bei iko chini ya kawaida kabisa na unapendeza bure kabisa.
Okay.
Mm.
Wow, nice. Kuna wale wadada ambao sometime Victor unakutana nao uso hujakaa sawa, mtu ana lip balm sijui mnaita, sijui lip shine, mara hana tawanja na vitu kama hivyo. Vipi kwa Mama Tesha Accessories hapa? Mmefanikiwa kutetea brand hizi?
Yeah, kwa Mama Tesha tunavyo vitu original, kama tuna foundation original, tuna powder original pia, kuna lipstick, lip shine, vipo vyote.
Ni mwendo wa kudamshi wanasema.
Eh.
Hatari.
Mm.
Kwa wale wapenzi wa mikato sasa ya chini, kwa wale wadada ambao wanapenda kuna namna fulani mambo ya minyumio mnaita viatu vya juu, vipi vinapatikana hapa na ni rahisi kiasi gani kuvipata?
Viatu vipo, unajua unaongelea viatu, kuna aina zote zipo, kuna viatu vya chini, viatu vya juu, viatu vya maharusi, vyote vinapatikana hapa. Na pia kuna sendo za kiume, kama tulivyosema wanaume hatujaacha nyuma.
Yaani mko na sisi hamtaki kutuacha kabisa yani.
Ni chochote kilichopo hapa pamoja na cha kiume kipo pia.
Kwa mtu akitaka kufanya shopping anakuja na mpenzi wake hapa, anakuja na rafiki yake mwanamke, wanamaliza kila kitu hapa.
Anamaliza kila kitu hapa.
Bana, bila shaka umejionea ukubwa wa duka la Mama Tesha Accessories, vitu vingi sana vinapatikana humu ndani. Sisi tukushauri tu Mtanzania ambaye unapatikana Kahama, dada, kaka, mjomba, shangazi, vitu vinavyopatikana humu ni gharama nafuu kabisa. Ukiingia humu lazima utoke na chochote ambacho kitabadilisha muonekano wako. Hakikisha unatembelea kwa Mama Tesha Accessories ambaye yuko barabara ya Isaka, jirani kabisa na ilipo kaushi ya Tsunami. Mbele kidogo ukisogea zinatazamana na kaushi ya Tsunami. Kwa ukiona tu hapa tuna bango kubwa limeandikwa Mama Tesha Accessories. Kwa gharama nafuu unakuwa na muonekano mzuri kabisa kuliko kawaida.